Aidha, serikali kupitia vyombo vyake mbalimbali imethibiti sana uundwaji wa kamati za bunge. Naomba nieleweke, kila mbunge ana uwezo na ana haki ya kuwa kwenye kamati yote, lakini ni ukweli usiopingika kwamba miongoni mwa wabunge wako wabunge wenye taaluma tofauti. Wabunge wana taaluma tofauti, wana uzoefu tofauti, wana hulka tofauti. Sasa kilichoonekana katika bunge hili ni kwamba serikali na uongozi wa bunge umetengeneza kamati za kudumu za kisekta za bunge kwa misingi ambayo haikuthamini weledi, haikuthamini ujuzi au kuthamini uzoefu kwa maana ya ujuzi, wala haikuthamini taaluma za waheshimiwa wabunge katika kuwezesha hizi kamati kufanya kazi yake kiuhakika. Na kilichoonekana ni mkakati wa makusudi wa kuwazuia baadhi ya wabunge wa upinzani na hata wa vyama vingine vya siasa ambavyo haviko kwenye Ukawa, hata ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wabunge wote walionekana walikuwa voko katika siku za awali, mabunge yaliyotangulia, wamepelekwa katika kamati ambazo lengo linaonekana kabisa ni kinyume na taaluma zao, kinyume na uzoefu wao. Kwa maana hiyo hutaweza kupata the best ya hawa wabunge. Kwa hiyo huo ni mkakati wa serikali kulifanya bunge likakosa meno kama mabunge yalivyotangulia yalivyokuwa. Aidha, ndugu zangu waandishi wa habari, jeshi la polisi kwa maelekezo ya serikali limeendelea kuzuia mikutano ya vyama vya siasa. Tangu baada ya uchaguzi hatujaweza bado kufanya kwa uhuru na kwa wakati tunaotaka mikutano ya kisiasa. Mikutano ya wabunge tu ndio inayofanyika, lakini viongozi wakitaka kufanya mikutano yao kama viongozi wa chama bado limekuwa ni tatizo kubwa. Hata mikutano ya chama kwenda kushukuru wananchi kwa uchaguzi bado ni tatizo kubwa. Ilhali upande wa pili Chama cha Mapinduzi kinafanya maandamano, kinafanya mikutano, hakizuiwi na jeshi la polisi, lakini kwa wapinzani bado imekuwa ni tatizo ambalo pamoja na waziri mkuu kukiri Dodoma kwamba ni agizo ambalo alikusudia kwa jimbo lake la uchaguzi, lakini ukweli umebakia pale pale, bado tumezuiwa kufanya mikutano. Leo ni miezi 4 baada ya uchaguzi na hatujui hali hii itaendelea mpaka lini.